Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Napenda kumshukuru Mungu kunifungua kutoka katika roho za mauti. Ilikuwa ni mwezi wa tatu nilipata changamoto, yani changamoto hiyo nilikuwa natembea nayo, yani siumwi ila moyo wangu ukawa hauna amani, yani moyo ulikuwa hauna amani. Muda wote mimi ni wa kukosa furaha, muda wote ni wa kulia, yani nilipoteza tumaini. Sasa nikaa najiuliza kwa nini hali naipitia hivi, nakosa raha, sielewi ni nini. Kuna wakati ilitokea nikaa natamani niombe hata kibali niende Kibaha ili nijaribu kukaa mbele za Mungu, yani nionane hata na mtumishi niweze kumweleza shida yangu. Basi baada ya hapo mwezi huo wa tatu nikaa nimeota ndoto. Nilivyoota ndoto nikaota nipo mahali yani kama tunaenda kwenye sherehe. Baada ya hapo katika hiyo ndoto nikamwona mama mwana maombi wa mahali hapa. Akaniambia, tunamsubiria bibi harusi. Nikamwambia, tunamsubiria bibi harusi. Basi baada hapo akaniambia, bibi harusi mwenyewe naona tena anachelewa. Basi nikakaa tu kimya, yani nimekaa sehemu kimya. Baada hapo bibi harusi anakuja. Sasa anapokuja bibi harusi mimi sijamuona, nikaa nimeinama. Baada hapo nikamwona dada yangu amenisogelea. Baada ya kunisogelea, dadangu ashatangulia mbele zake. Baada ya kunisogelea akaja akaniambia, Naomi na wewe unaenda? Mimi nikamwambia ndio. Nilivyomjibu ndio, akageuka akanipa mgongo. Akaniambia hapana, wewe usiende. Kamtafute Mungu kwa bidii, kamtafute Mungu kwa bidii. Aliongea sauti mbili nzito sana sana kiasi ambacho hadi niliogopa nikiwa kwenye ndoto. Baada hapo nikashtuka. Kushtuka kuangalia saa ni saa 9:01. Baada hapo kidogo, yani baada ya kuota hiyo ndoto nikaona sasa yani kama napata amani fulani hivi, japokuwa ilikuwa ni bado napata kama amani fulani hivi. Basi baada hapo nikawa naomba Mungu niombe kibali niende Kibaha. Kabla hapo tukawa tumekuja ibadani hapa siku hiyo, dadi kasimama katangaza kwamba natakiwa watu waende Kibaha kwa ajili ya kwenda mlimani kwenye maombi. Nikamshukuru Mungu sana. Nikasema asante Bwana Yesu, umesikia kilio changu, haja ya moyo wangu. Baada hapo kweli nikaandikisha jina, kuandikisha jina tukafanikiwa, tukaenda Kibaha mlimani. Kufika mlimani tulienda, ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Jumanne dadi akatangaza akasema kila mtu aende akaombe sehemu yake, yani kokote kule atakakoenda, hamna kitu chochote kitakachomzuru, hata wadudu nao wana safari zao, na wewe umesimama kwa ajili ya kumuomba Mungu. Kweli baada hapo tukaenda kumuomba Mungu, mimi mwenyewe nikaenda sehemu yangu nikamlilia Mungu sana sana sana. Huko huko nikamwona Mungu akinifungua kwa hali ya juu sana sana, alinifungua kwa viwango vya juu sana sana, yani sana. Basi baada hapo tukarudi, kurudi ibada ikawa inaendelea. Sasa baada hapo kuendelea, nisijue kwamba ni hiyo roho ilikuwa inanisumbua. Baada hapo dadi siku ya Jumatano akatangaza kwamba kuna kuombea mmoja mmoja. Nikasema asante Bwana Yesu, wakati umefika sasa wa kufunguliwa. Baada hapo kweli siku ya Jumatano siku ilipofika, dadi akaanza kuombea mmoja mmoja, aliombea aliombea aliombea. Ikafika zamu yangu ile nasogea tu, dadi akasema roho ya mauti. Kusema roho ya mauti kwa kweli, yani nilifunguliwa kwa viwango vya juu. Nilifunguliwa kwa viwango vya juu sana sana. Namshukuru Mungu kwa hilo. Baada hapo tumetoka ibada imeisha. Kama kesho yake tena tukaendelea na maombi, nilizidi kumuona Mungu akizidi kunifungua, akinifungua. Nilikuwa mimi sinaga ile tabia ya kusikia na kichefuchefu, yani siku hiyo nilijisikia kichefuchefu hadi nikaanza kutema, natema povu, povu, yani natema povu jingi sana. Kwa kweli nimesimama hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu sana kwa hilo.
Kwa hiyo ile hali ya Kusikia maumivu kwenye moyo wako sasa imekwisha kabisa.
Yaani imekwisha kabisa, nina amani. Yaani sasa hivi najiona hata kidogo, hata mwili kidogo unarudi, kwa sababu nilikuwa ninaisha kila itwapo leo. Hata kinachonifanya napungua ni yani sielewi, siumwi. Watu wananiuliza, "Oh, unaumwa?" Naambia hapana, mimi siumwi. Yaani nazidi kuisha tu mwili. Yaani namshukuru Mungu. Baada ya kutoka huko najiona niko vizuri, nina amani ya moyo.
There is power in the mighty name of Jesus to deliver, to set free, to heal in Jesus' mighty name.
Hatumwachi! Hatumwachi!
Toa mauti.
Hatumwachi! Hatumwachi! Tumemchukua tangia tukiwa akiwa mdogo huyu. Mnafikiri tutamwacha?
Hiyo ni
Huyu ana nyota kubwa lakini hatumwachi huyu.
We binti haukuwa hivi. Umeelewa vizuri? And Jesus with you. Umeshavuka tena nini? Take the power of prayer. Take it. Take it. Take it. Take it. Take! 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 Take!
Amsikii? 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 Amsikii nimesema niacheni.
Wa kwako.
Niacheni! Huyo mali yetu! Niacheni. Tuache niondoke.
Testimony continues.
Labda una neno gani la ushauri kwa mtu ambaye yamkini ana tatizo kama la kwako na yuko katikati yetu, au popote pale watu wanapoona shuhuda zako hizo unazoziachilia mahali hapa, unaweza ukampa neno gani ambalo linaweza likamtia hata na yeye moyo?
Mimi ushauri wangu ni kusimama tu kumuomba Mungu. Tusiache kumuomba Mungu. Ijapokuwa mimi mwenyewe nilipita katika ile hali, ila nilikuwa ninaomba, naomba, napiga magoti, namuomba Mungu, naambia Mungu, hiki ni nini? Na Mungu kweli hakuniacha. Kikubwa ni kusimama kumuomba Mungu.
Kanisa, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Mungu akubariki sana, na tunaamini kwamba ushuhuda wako ni mzuri na umetujenga, ukautunze. Haleluya.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.